Mlokole anajiombea kama vile amejitosheleza. Sikiliza nikwambie, naongea neno gumu. Mlokole, nisikilize vizuri, hujajitosheleza. Ungejitosheleza, Mungu asingeteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Mlokole, mimi bwana, mimi najiombea mwenyewe, mimi tu najiombea. Sikiliza, hata ungejiombeaje, Israeli walipigwa kwa sababu mkono wa Musa ulishushwa. Umewekwa chini ya watu. Na ndio maana walipoona ana udhaifu mmoja tu, Musa hana nguvu ya kuinua muda wote, wakamtegemeza ule udhaifu. Wakasema udhaifu wako sikunyosha mikono hii, tutakutegemeza. Wakachukua jiwe wakaweka huku, jiwe lingine wakaweka huku, wakamtegemeza mikono ya Musa ili endelee kusimama juu. Alipotegemezwa, wana wa Israeli wakashinda mfululizo mpaka wakamaliza. Pale kuna neno la Mungu ndio, kuna watu wa Mungu ndio, anahubiri kweli ndio, ananilea katika maombi ndio, ananionya dhambi ndio. Nigeuke nifuatane naye, maana nitafika safari hii inayokwenda. Angalia wanaotuzidi akili. Tuangalie, unajua wakati mwingine Mungu mwenyewe ndiye aliyesema, sio mimi. Mimi naweza ananitukana, sikutukani. Mungu alisema watu wangu hawana akili kama watu wa mataifa. Maana wao wana akili kuwazidi, maana wanafanyaje? Baba ni mbugia ugoro, mama sijui ni mwapo, hawajali. Wanakuja kwa mama, mama nibariki, mama nibariki, nafanya interview, mama nibariki. Mbugia ugoro anasema baba mkumbuke mwanangu, anatiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugoro wake wanaweka pembeni, anavaa mitumba wanaweka pembeni, jina wanaweka pembeni, wanaelewa tu neno moja, ni mama. Akiwepo mmoja mtakatifu, wote naponya, naponya nchi yao. Akiwepo mtu atakayesimama mbele zangu. Kumbe mafumbo ya Mungu yapo katika umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimalize, niangalizie saa afu nitajie kwa sauti. Maana mimi najua nina macho yangu mazuri tu.
Saa 3 kamili.
Sasa nikaona ni saa 2, wewe ukaona nuna tu hapo. Saa 3 na dakika 3. Naomba tumalize sasa. Twende haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Musa na manabii utaenda kuangalia nyumbani Luka 16:26. Bwana Musa na manabii. Huyo ni mtoto wa Sulemani, watoto wake tunawajua ni Mathayo 13 mstari wa 54 mpaka 58. Mathayo 13, Mathayo 13 54 mpaka 58. Sasa Waibrania 7:7 inasema mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hebu angalia hapo kwa haraka. Alafu mtu mwingine anifungulie Waibrania 4:2. Mmoja anifungulie Waibrania 4:2, mwingine anifungulie Waibrania 7:7.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 7 nasema, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hapo haina maana ya umri. Anazungumza mafuta ambayo mtu anapakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mafuta ambayo mtu anapakwa ndiyo kitu ambacho kinazungumzwa hapo. Nisomee Waibrania 4:2.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao waliosikia.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa la wana wa Israeli, kosa la Wayahudi ni moja tu. Hawakuona kwamba Yesu ni Masihi. Walichukulia kwamba ni ndugu wa mwilini. Anasema hivi Paulo, sisi tumepata neema hiyo kwa sababu sisi tulichanganya hilo neno na imani, kwamba huyu ni Mungu anazungumza na mimi niache hii tabia, huyu ni Mungu anazungumza na mimi nienende hivi, mimi nikishatia ataniwezesha, mimi nisihangaike kwamba nani ataniwezesha, mradi amezungumza Mungu. Wakachanganya lile neno na imani, akasema ndipo tukastahili. Wale ambao waliendelea kuliona lile neno ni neno la mtu, anasema.
Hadi leo hawajastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe basi hata Mungu anaweza akazungumza na sisi neno zuri, lakini kitendo cha kusema anazungumza mchungaji tu yule, ni mchungaji tu yule anazungumza, ni mzee wa kanisa tu yule anazungumza, ni mama mchungaji tu yule anazungumza, basi umepoteza neema. Ndio maana anasema halikuchanganyika na imani. Lakini anasema hivi, mdogo anabarikiwa na nani? Mdogo maana yake mafuta, hazungumzi habari za ukubwa wa mwili. Mafuta ambayo mtu anapakwa. Mtu akipakwa mafuta kukuongoza, kaa chini yake utafika. Anasema hivi, anayefika ni yule atakayekuwa kama kitoto. Atakayejinyenyekesha mwenyewe na kuwa kama kitoto, huyo ndiye atakayefika katika ufalme wa mbinguni. Yule anayekuwa kigumegume, huku siendi, huku ananidanganya, huku mimi nafanya hivi, huku nafanya yangu, anasema hawezi kufika. Hawezi kufika. Kumbe kuna swala la kujilaza kifuani mwa Mungu moja kwa moja, kwamba hakika Mungu aliyeniokoa anajua nakoenda, mimi cha msingi ni kufuata anachoniagiza bila kuangalia gharama, maana gharama ni zake. Kama aliweza kunitoa msikitini, kama aliweza kunitoa kwenye pombe, kama aliweza kunitoa kwenye bangi, kama aliweza kunitoa kule, na hata hapa atafanya. Ukajiweka kwake hivyo, anasema hilo neno limechanganya na imani, utawezeshwa. Katikati ya hii dunia, mimi niliokoka 2013. Sijaoa. Nimeoa 2019. Sikuwahi kushika maziwa ya mwanamke, na nilikuwa Dar es Salaam hii, wanacheza uchi, wanapiga madogoli, wanajiuza makahaba, madangulo yote nayajua. Sikuwahi kushika maziwa ya mwanamke. Nini kimeniwezesha? Lile neno nililosikia nilichanganywa na imani, Mungu akanitia nguvu. Ningesema haiwezekani, lile neno lingeniacha na bado ningekuwa kama mbwa, kama fisi, na ningekufa na ukimwi au ningeharibikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichoniwezesha ni kimoja. Kwa nini Mungu aliletee neno Dar es Salaam hii mbovu, na amesema ataniwezesha, na amesema niwe mtakatifu hapa hapo kwenye Dar es Salaam mbovu? Basi huyu Mungu ana fumbo. Hebu niamini. Nilivyoamini nikaamini miguu yote. Nikaingia mguu wa kwanza na mguu wa pili. Wakaambia batizo, nikasema twende. Mjazo wa Roho twende. Sijui twende. Funga twende. Kesha twende. Soma neno twende. Nikaelewa, nikaamini yote. Na mwanzo wa kuokoka nilipoteza gharama mpaka nilijuta. Maana nilikuwa sina nguo ya kusalia, nina manguo yangu ninayojua mwenyewe. Kwa hiyo kanisani siwezi kuingia nayo. Nilipata gharama ya kununua nguo, gharama ya kununua Biblia. Niliona Biblia inauzwa gharama sana, 20,000 na kutoa ilikuwa inaniuma. Alafu nikajiuliza, yaani haya yote nafanya alafu nije niache wokovu? Mimi nitaanza. Nilikuwa kwenye kufunga ndo mtihani. Kufunga mtihani. Lakini kwa sababu nimeamini, nilikubali kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku ya kwanza kufunga niliomba pombe. Nimeenda titi titi kufika saa 8 nikasema, ah, Mungu ushaona. Ushaona bana, tuheshimiane. Nikaenda mahali naagiza chakula. Yaani nimekula tonge la kwanza hivi. Tap, naweka mdomoni tayari. Hamu yote ikakata, njaa ikakata, machozi yakaanza. Nimetenda dhambi. Nimetenda. Ukirudisha chakula siwezi. Niko wapi katini? Posta. Nafanyaje na kimwaga au nikiache hapa hapa? Basi kila nilivyomeza tu ile tonge moja nimeganda. Njaa imekata. Ah, ngoja tule hivyo hivyo, lakini leo umeona. Kuna kimeza kama niko natema chini. Nikamaliza. Kwa kweli hata maji sikunywa. Yaani nikaendelea mfungo wakati chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila wali alafu usinywe maji. Halo, yaani bora usile tu. Kiu inakutesa kuliko njaa. Yaani heri njaa kuliko kiu. Kiu inatesa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika saa 12 nikarudia. Nikasema sasa nimejifunza. Taendelea. Ndipo nilipoanza kufunga, mwisho nikaweza hadi nikaweka masaa 24. Sikiliza. Ukichanganya neno na imani unawezeshwa. Ukisema Mungu ameniambia nafanya, Mungu anakutia nguvu. Nakumbuka siku ya kwanza kufunga tatu kavu ilikuwa hivyo. Mimi tatu kavu za kwanza kufunga kwangu ilikuwa ni mke. Mimi nimependa mwanamke, Nabii anakuja kuniambia so Mungu alinipa. Nikamwambia nabii, hapo sasa ndio utafunga hapo. Ustadi yangu. Ndio kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nilifunga tatu kavu kwa sababu nataka Mungu sasa aongee na mimi mwenyewe, maana hapa nabii siwaelewi. Unaniachaje mimi nimempenda? Unaniambiaje sio Mungu? Binti ana dharau, binti mpole, binti mwema, binti safi. Unaniambia kwamba sio Mungu. Ndio nilivyofunga tatu kavu. Na siku ya kwanza sikuona, ya pili sikuota, ya tatu hamna kitu. Mchana wa ya tatu naenda jioni saa 8 ndio nilipata usingizi nikaota niko nachota maji ya kunywa. Nimeinua ile choteo kwenye kisima napandisha kufika juu yale maji ni kinyesi. Nikasema kumbe niko chooni. Nilijua kisima cha maji, nikaachia na ile tekeo Mungu, nikastuka. Ndio nikaamini kwamba nabii aliona vema. Kuanzia pale natoka kule nikaanza kuzimeza, lakini nilikuwa nazikwepa sana. Yaani napanga Jumatano naanza, ikifika Jumatano kwanza njaa inaanza saa 2 asubuhi na aishi. Nafunga tatu kavu ikija hivyo ndio nilikuwa naenda. Sasa nikasema ukichanganya na imani kwamba Mungu ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kafanye hivi ninavyokutuma. Watu waliojua siri walipotaka kumpa Mungu kitu waliwatafuta watu wa Mungu. Kama Ibrahim alimtafuta Melkizedeki. Akampa. Akasema hapa nampa Mungu. Kwa nini kwetu tuliopata neema panakuwa na ukuta? Kwa sababu tunaishi kwa neema. Kumbe siri iko hapo kwamba ukiona huyu mtu mafuta aliyopakwa sio ya Mungu, usikae chini yake. Ukiona ni ya Mungu, usiangalie udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini, pokea, tembea. Utainuliwa kila itwapo leo na Mungu atakuwa upande wako. Hebu angalia pale 10:41 Mathayo, tumemaliza. 10:41 Mathayo tumemaliza. Mathayo 10:41. Hilo ni andiko la mwisho. Inasema hivi: ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Unampokea kwa kuwa ni nani? Ni nabii. Sema kwa kuwa ni nabii. Hicho ndio kigezo. Ni kwa kuwa ni. Ukimpokea, usimpokee kama mwanangu, usimpokee kama mjukuu wangu, usimpokee kama kaka yangu, mpokee kama nabii ili upate thawabu ya kinabii aliyobeba. Pamoja na kwamba ni mtu, lakini ndani amebeba thawabu ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapompokea, usimpokee kama kaka yako, mpokee huyu ni nabii. Na hiki ninachofundisha tukikishika, sio kiafya, sio kimwili, sio kiuchumi, sio kindoa, sio kiroho, sio kihuduma, tutakuwa juu, hatutakuwa chini. Tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Hatutaomba mikate barabarani, hatutakuwa watu wa kawaida. Kwa nini? Mungu anatafuta neema ya kutubariki. Mtoto akisema mimi nataka kwenda kula kwa rais, kwenu hamjapika. Ah, mimi mama amepika lakini nataka kula chakula alichopika rais. Sikiliza, rais ni rais na mama ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni familia. Kwa nini Mungu asipeleke kwa Gwajima amekuleta hapa? Kwa nini Mungu asipeleke kwa Kakobe yuko hapa? Hii ni familia. Mama amepika vichuruchuru, kula, kula, kunywa maji ili akupate afya. Alafu darasani unakuwa wa kwanza kuliko waliokula kuku. Alafu baadaye unakuja unainuliwa, unaambia mama, mimi ni waziri. Mama, nimezaa waziri. Mama ni waziri. Lakini waziri huyu alikula mkate usio na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio na mboga. Alikunywa chai imekorogewa pipi. Wewe kukoroga pipi kwenye chai. Chai inapikwa, unaweka pipi mbili, unakoroga hadi ile pipi inaisha. Tayari chai. Lakini kumbe alipotii tu kwamba mama amepika, hakwenda kwa jirani kusema kule unapika nyama. Leo ni mawaziri.
Wanashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mama alikuwa na hali mbaya, mama alikuwa na kanga moja. Akitaka kukubeba anaingia kwanza ndani. Anajikoki. Ndio anachukua ile kanga aje kubebea. Maana ukimvua kwa kweli ile kanga hana nyingine. Watu wanatoka huko leo, kile kitendo cha kusema huyu ni mama alichopika ngoja nile, nisiende kulambalamba vya watu. Leo kumbe ndio wanapata akili kuliko wale wanaokula mayai. Kumbe hata hapa ni familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kama familia ili upate thawabu. Utatokea hapa kwenda kuwatisha watu kule, watu wanasema ulijifunza chuo gani? Kumbe ni yale mafuta ya kuheshimu wapakwa mafuta waliowekwa mbele yako ndio yanayofanya uonekane umesoma chuo cha maana. Nakumbuka siku moja nimemtembelea mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, mchungaji wangu aliyekuwa ananichunga. Sasa namuaga mchungaji, naondoka, ananiambia hebu tumshukuru Mungu. Amemshukuru Mungu masaa 6. Lakini neno mpakwa mafuta lilinifunga, sikuweza kuondoka. Amemshukuru mtu masaa 6, 8, maana kutoka saa 11 mpaka saa 6 usiku ni masaa mangapi? Namwambia mzee, nawahi kwenda kuchukua change dukani kwa Loki, anatakiwa anafunga saa 12. Kwa hiyo tumshukuru Mungu niende, watu tumshukuru haraka. Twende sebuleni, tukaenda sebuleni. Ukisha pelele halita robo sita, lelelele. Saa nzima nataka kuondoka, roho inaniambia mpako wa mafuta. Nikasema siwezi kutoka. Nataka kutoka saa 2. Hapana, ujinga huu. Bwana, mambo gani? Nataka kutoka mpako wa mafuta. Nilikaa mpaka saa 6. Leo nakuhubiri unasema naam, Tito kama ametoka chuo hivi. Chuo changu mimi ni mafuta ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwaje, mimi sijui. Nachojua alikuwa na mafuta kwa ajili yangu. Kile kitendo cha kumvumilia nilikaa naye hadi saa 6 usiku. Alafu akaniaga kibabe. Unajua alichoniambia? Aliniambia hivi, shika tai wako, kalale chumba kile. Mzee, mimi nilikuwa nakuaga, chukua taa hiyo kalale chumba kile. Mpaka mafuta. Nilikuwa ninaimba, nikashika, nikaondoka. Sina neno. Nikafika kweli hivyo chuchu hivi napiga magoti. Nililala nimepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najiuliza why? Sikiliza, unalala kwako, unajilipia kodi, unajilisha mwenyewe, una mipango yako na mama yako kijijini anahitaji hela kwako. Huko unawaza yako. Siku inaingia saa 2 usiku, jiandae asubuhi tunaenda Tanga. Neno linalo cha kwanza mpaka mafuta. Unajiandaa, haujafua. Siku inaingia asubuhi tunaenda Tanga. Mpaka mafuta. Basi unafua, unazikamua, yaani unaikamua nguo mpaka unahakikisha inalia ta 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 ta. Alafu unaikunguta. Ni kesho asubuhi Tanga. Nakumbuka kuna siku nilienda kuanika nguo Tanga, nimezifua. Kwa nini kusema kwamba mimi siendi? Kwa nani angenizuia? Alikuwa alipii kodi, alilishi. Mimi siendi, unanikurupushaje na mambo yangu? Masihi huyu amepakwa mafuta kwa ajili yako. Kumbe kule kutii kukafanya kitu fulani ndani. Kilifanya kitu fulani ndani. Leo na wakati mwingine nakaa nasikiliza kesi za watu. Nasema wanashindwa wapi, lakini baadaye nasema hata mimi nimeshindwa. Hii kuheshimu mafuta. Ogopa mpakwa mafuta awe rohoni, akwambie barikiwa. Umeona? Unaona neno la rais lilivyo. Rais akisimama kuhutubia akasema, jamani, kuna mama mmoja anaitwa Doris. Tuache. Kuna dada mmoja anaitwa Dorcas. Mwajilini pale TANESCO. Haijalishi umesoma, utaajiriwa kwanza, utaenda kusoma ukiwa na ajira. Nani rais mfeni? Ameongea. Sasa sisi tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho ambayo kama tukiwa rohoni tukajiheshimu, tukamheshimu na Mungu wetu, na Mungu wetu akatupa kwa ajili yetu, tukatamka neno tukiwa rohoni, hilo neno hakuna kulizuia. Hivyo basi naomba tuamini kwamba mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii.
Nisikilizeni, wale wachungaji wote wanaochunga kwa sifa njema wametoka chini. Hawajazaliwa na matajiri. Mchungaji akizaliwa na tajiri ndio hao ndio la solo, wako wanafulama, wanachukua mabinti wanafulama, wale wote wametoka familia za kitajiri. Mchungaji aliyelelewa na mikono ya mifungo, mikono ya mifungo, mikesha, mifungo, mikesha, huwa hata katika kuchunga kwake neno lake lina neema ya kuwapeleka watu mbinguni. Lakini hao wanangu nyie msifunge, hao wanangu siji kwenye mkesha baba, hamna shida mwanangu, huwa hawawezi kulea kundi. Kumbe basi, pamoja na kwamba tuko sehemu dhaifu, haina vinanda, haina vinubi, haina vitu vikubwa, bado tuheshimu mafuta na upako wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Naomba tuende kufanya meza ya Bwana. Asifiwe sana. Iko hatari kubwa ya kuwadharau wapakwa mafuta. Alafu jambo lingine, tunashindwa kupokea vilivyoko ndani yao kwa sababu wako katika miili dhaifu. Yesu kuna mahali alienda, alikuwa kwao. Alipofika wakaanza kusema, jamani, mtoto Mariamu amekuja na wadogo zake wako pale. Hata kaka yake tumemwona jana, hata yule binamu yake amepita hapo jana. Aliposikia hivyo akajua hata nitende muujiza hautatokea. So hawataamini kwamba muujiza utatokea, wapone wasiamini. Akiwaponya hawatapona. Kwa nini? Wamempokea kimwili. Kuna namna ya kujiungamanisha na wapakwa mafuta ili upokee thamani ya mafuta yako. Na hicho ndio Mungu anataka leo tukijue. Leo ni Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo hii Pasaka maana yake Pasaka ndio Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka wetu amekwisha kutolewa, ambaye ndio nani? Ndiye Kristo mwenyewe. Lakini tunasherehekea, tunaelewa thamani au hatuelewi thamani? Watu wengi alipokuwa Yesu amekwisha kufa, amekwisha fufuka, amekwisha paa mbinguni, ndio watu walifunguliwa macho wakasema, tulichelewa. Kumbe tulikuwa tunaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kupitia Pasaka hii Mungu atufungue macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ili tuweze kupokea yale ambayo Mungu anataka tuyapokee tukiwa bado tungali hai. Tusife tunasema kumbe pale atoke alikuwepo Mungu. Kabla hujafa Mungu akufungue macho uone. Kabla hujafa Mungu afungue masikio yako usikie. Hebu angalia kisa hicho cha Musa kwa ufupi katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Na hapo hatutasoma mistari yote kwa sababu ya muda. Lakini ukifika nyumbani siku utakapopata nafasi ya kuweza kupitia, pitia hapo mstari wa kwanza hadi wa 16. Utaona hali halisi jinsi ambavyo Mungu alivyochukuliana na hawa watu waliokuwa wamemsema Musa kwamba ameoa mwanamke Mkushi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba msomee mistari miwili mitatu ya mwanzo hapo tuendelee. Yule ambaye yuko tayari kwa haraka basi tumike. Angalia hapo.
Kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndiyo.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Bwana akasikia maneno yao.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema. Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikieni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa
Mbona hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa?
Unaona hapo chini hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake, kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza mambo mengi, lakini kwa sababu ninakimbizana na muda pia, sitaki kuzungumza kila kilichoandikwa. Nitakuzungumzia mambo tu machache Mungu anayotaka tuyajue. Jambo la kwanza, waliokuwa wanamteta Musa ni watu wawili, ni Miriam na Haruni, na wote walikuwa ndugu wa Musa kabisa. Lakini Mungu alipokasirika, unaona chini hapo ambapo tulipasoma, anampiga Miriam kwa ukoma, hali Haruni hakuguswa na ukoma. Lakini kwa kweli wote waliteta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Haruni naye alikuwa ni sehemu ya Masihi. Kumbuka Musa alipokuwa na goma goma, Mungu alipokuwa anampaka mafuta alisema utamuinua na kaka yako uende naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mafuta aliyompaka ndio aliyofanya asimpige kwa ukoma. Akajua huyu nitamwangamiza kwa namna nyingine, lakini siwezi kumpiga kwa ukoma. Kwa nini? Ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona Mungu anasema mbona hamkuogopa? Mwambie jirani, mbona haukuogopa? Neno kuogopa maana yake nini? Maana yake Masihi katika ulimwengu wa roho amejaa utisho. Huwezi kuogofya na kitu hakitishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Masihi ukitaka kupata baraka zake, mpokee kama Masihi, usimpokee kama mtu wa kawaida. Ukimpokea kama mtu wa kawaida, utagundua kwamba na yeye ana madhaifu. Utagundua kwamba na yeye ana kigugumizi. Utagundua kwamba na yeye ameoa mkushi. Utagundua kwamba na yeye, yani utaanza kumuona sawa na wewe. Na hapo ndipo Mungu anasema hukuogopa. Maana sio kumuogopa yeye, hukuogopa mafuta aliyopakwa. Kumbe ukitaka kupokea baraka za Mungu duniani hapa, watazame wapakwa mafuta wa Mungu kama wapakwa mafuta. Usiwatazame wapakwa mafuta wa Mungu kama watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu ziko hapo. Neema ya Mungu iko hapo. Na kuna mahali ambapo Yesu aliwakingia kifua mpaka Mafarisayo. Akasema hivi Yesu mwenyewe, waandishi na Mafarisayo ni watu ambao kwa kweli walimkana Yesu, walimsaliti Yesu, walimpiga Yesu, walimuua Yesu. Ni watu wamejaa hila, ni watu wamejaa roho mbaya. Alisema hivi, wamekaa katika kiti cha Musa. Yoyote watakayowaambia fanyeni, lakini nayajua matendo yao, msiyaige matendo yao. Wafanyeje? Kwa nini wawafuate maandishi na Mafarisayo na wanachokisema wakifate? Kwa sababu ya kile kiti cha Musa walichokalia. Kumbuka ni waandishi, ni Mafarisayo, lakini Yesu anasema kumbukeni hao waandishi na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa. Kumbe katika Pasaka hii ni ufunguo wa kusema hivi, baraka za Mungu zinapatikana sana unapowatazama Masihi kama Masihi, na unapoona huyu mtu halistahili chochote katika ulimwengu wa roho, halistahili chochote kwa safari ya kwenda mbinguni, ondoka mahali pale kwa huyo Masihi. Usikae huku umwamini, utavuna laana nyingi. Hata kama ni Mfarisayo, ili mradi umempokea, umegoma kuondoka, maneno yake yaheshimu, yafai, yatii. Kwa nini? Kwa sababu uko na tikiti cha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku nilikuwa nazungumza habari ya masengenyo, midomo. Sasa hivi nakuzungumzia habari ya Masihi. Nisikilizeni, hizi Pasaka zitaenda zitarudi, hazitaleta badiliko kama hatutajua nini maana ya Pasaka.
Kati yao alizungumza nao, hawakumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakumfahamu. Leo wanasherehekea, wameshachelewa. Kwani kipindi anakaa katikati yao, waliona ni ndugu yao. Mpaka leo tunavyoongea, Wayahudi hawajapata neema, wengi sana ni wapagani tu wa kawaida, na wana dini yao inaitwa dini ya Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu walipomtazama Yesu walimtazama kama mtoto wa Mariamu, wakashindwa kutambua kwamba huyu sio mtoto wa Mariamu kama tunavyodhani, huyu ni Masihi. Kwa nini? Amepakwa mafuta kwa ajili yetu. Kwa nini kanisa la kilokole limejaa madumadu, palale, nzige, wachawi, wahuni humo? Ni kwa sababu wapakwa mafuta wa kilokole wengi hawana elimu, wengi hawana fedha, wengi ni watu wa kawaida, wengi tunakaa nao kwenye jamii. Na ndio sababu walichobebeshwa, baraka walizobebeshwa, neema walizobebeshwa haziwezi kutufikia. Kwa nini? Tunawapokea kama ndugu zetu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazameni wanadini jinsi walivyojiwekea kuta. Huwezi kumuona, anajificha, haoi, bora azinizini humo, lakini wewe ana mtoto, bora apeleke watoto Songea huko, anaishi Dar es Salaam. Kwa nini? Anajifunikiza utashi, anajifunikiza utaji, aonekane na yeye ana mafuta, lakini ukweli mafuta ya kimungu hayapo katika kujifunikiza utaji, yapo katika uhalisia kwamba kwanza ujue kwamba mafuta yapo kwa mtu kama wewe. Yesu alikuwa mdogo sana kwa umri, alikuwa na miaka 30. Ina maana mimi nilimzidi, nilikuwa nimeshamzidi hivi hapa, mimi nimeshamzidi Yesu. Alafu akiwa anaongoza watu wazee, watu wazima wengi, lakini wale watu, sikiliza, kipindi anaongea nao akawaambia, kwani uko nje watu wanasema mimi nani? Wanaongea na ndiye Petro akiwa mtu mzima akasema, huyu sio kijana, huyu ni mzee wa siku. Ameona nini? Ameona mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vitu vinaua ni kufanya mizaha na wapakwa mafuta. Unaweza ukachukuliana naye kwa sababu ya udhaifu wake, kumbe yuko anakuua. Ni heri ujiepushe naye. Na anaweza akajirahisi kama ni agent, akajirahisi tu, akajifanya vya ovyo ovyo. Ila kwa kweli Mungu anasema hivi, ili mradi wameketi katika viti vya Musa, heshimu. Na kama uheshimu, ondoka, jitengeni nao, hao watakaoua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta mama yuko kanisani ana miaka 10 haelewani na mchungaji kiroho, anapishana na mama mchungaji, anapishana na wazee, yumo humo humo. Ukitangaza hiki, yeye anaenda na hiki, mkienda hivi, yeye anaenda hivi, ukitenda hivi anaibua hivi. Sikiliza, yani laana hiyo haitaishia kwako, ni hatari kubwa sana. Angalia jinsi alivyokuwa akiongea Yesu, anasema hivi, yeye kama mtu angefungwa jiwe la kusagia. Kwa Yuda akasema heri asingezaliwa. Ukiona huyu mpakwa mafuta amepakwa mafuta ya kula, sio mafuta ya Mungu, usikae chini yake. Na kama niko nabomoa kanisa, ni heri nibomoe kwa sababu haijajengwa na Mungu pale. Hebu nijenge ya kimungu, hata kama itakuwa kuta moja, iwe ya kimungu. Ukiona mpakwa mafuta hakufai, usikae chini yake, kwa sababu utaendelea kupingana naye ukidhani unapingana na mtu, kumbe huko unapingana na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tajiri mmoja alikufa, akaacha suti, akaacha majumba, akaacha dhahabu, akaacha magari, akaacha vitu vya vikubwa, akaacha magorofa. Sasa akiwa anaungua kuzimu, akasema, Baba Ibrahim, naomba unikumbuke, mtume mtu aje kuambia ndugu zangu kwamba zile mali hazikuwa halali. Ibrahim alisema kule chini na sisi hatuingilia, tunaheshimu kule wanao Musa na manabii. Wasipowasikiliza wale, hata mtu atoke katika wafu.
Kwa nini huwa tunakufa vibaya? Tunakufa kwa wakati wa vichwa, tunakufa kwa kupata shida. Hatufagi vifo vizuri. Kwa nini? Wakina Paulo wote walifikwa wakati wa vichwa. Kwa nini? Ni Masihi, ni watu ambao dunia na shetani na kila kiumbe kinachopingana na Mungu kinawatazama kwa hasira isivyo kawaida. Hivi hapa ninavyoongea, kila unapoona madhabahuni, kama umepandwa na shetani, una hasira isivyo kawaida. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anafanya mkutano siku ya tano, akaonyeshwa na Mungu malaika wameshika panga. Ikabidi asitishe mkutano, akawauliza malaika, mnataka nini? Wakamwambia, tumekuja hapa, kuna watu wawili wamewaza kukuua, tunataka tuwaangamize. Akawaambia kwamba msiangamize mpaka niwape tahadhari, wakikataa ndipo muangamize. Akawaambia wale malaika wakamwambia fanya haraka. Akatangaza akasema, jamani, kuna watu hapa mmekuja kunizuru, watu wawili. Kuna malaika wameshika panga, wanasema sasa hivi nifanye haraka niwaambie, mnataka tubu, mnataka mnaangamia. Walipita na bunduki zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano wa Mwakasege, huyu huyu Mwakasege. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu huyu Mwakasege. Watu kumbe sio mambo ya ulimwengu wa roho, kumbe ni live. Wakapiga na silaha zao, wakapiga magoti na silaha zao. Mipango ni akasema mipango ilianza tangu jana, tulikuwa tukuue jana, lakini tukasema tukamuue pale pale kwa watu wake, ili ajue kwamba tumekasirishwa. Mmetumwa na nani? Alikuwa nchi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini naongea? Ukiona unakinyana mpakwa mafuta, kuna mambo mawili: ondoka usife vibaya, au tubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni fumbo. Huku anaitwa neno, huku anaitwa mkate, huku anaitwa baba, sijui babu, sijui mzee wa siku, sijui. Yaani majina yake yote ni fumbo, lakini fumbo lenyewe ukilifumbua Yesu ni Mungu. Ukilifumbua kiwazi, huku ni mtu, huku sijui ni mwana wa Mungu, huku mtume, ukiingiza kwa manabii yumo, ukipeleka kwa mchungaji yumo. Huyu Yesu mbona haeleweki huyu? Ukimdefine ukampitisha pote, unagundua mara Alfa na Omega, mara nini, unagundua huyu ni Mungu. Lakini unaonaje alipokuwa duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonesha mtu wa Mungu anapofanya. Masihi, kazi ya Masihi nitakuonesha. Ukijiungamanisha na Masihi unapata thawabu ya Masihi. Ukijiungamanisha na nabii unapata thawabu ya nabii. Kujiungamanisha naye ni hivi, pamoja na kwamba ni mtu mwenzangu, lakini huyu kwa kawaida ana mafuta ya kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kujiunganisha. Yaani kwa mfano anaomba, pamoja na kwamba anaomba kama mimi, ila huyu ana neema ya tofauti. Hapa neema yenyewe tunaiona, Mungu anaizungumza, anasema hivi, wapendwa, ninyi akiwepo nabii kati yenu au mtume au nani, nitaongea naye, lakini sio Musa. Maana ya nini? Mpaka mafuta. Kuna viwango hata umuombe Mungu vipi, kama kuna mafuta hujapakwa huwezi kufikia. Kuna mambo Mungu anazungumza na wachungaji tu. Kuna mambo Mungu anazungumza na maaskofu tu. Kuna mambo Mungu anazungumza na mitume tu. Soma kitabu cha Ufunuo chote. Yesu alikuwa anatuma maonyo, anatuma kwa mkono wa malaika, lakini alizungumza na wachungaji tu. Wao akasema wachungaji ndio wanazungumza, nendeni kawaambieni hao watu wenu. 1 2 3. Siriziki na 1 2 3. Kanisa fulani siriziki na 1 2 3. Kanisa neno kwa malaika wa kanisa, malaika wa kanisa ni mchungaji. Sio Yesu alikuwa anamwandikia malaika. Malaika wa kanisa ni mchungaji, ndio alikuwa anaandikiwa kwamba nayajua unayoyafanya, lakini huko kwako kuna watu wamejiungamanisha na mabahali. Tubu. Usipotubu kuna hatari. Sasa unatubuje wewe wakati aliyejiunganisha ni yule Masihi? Masihi ana uwezo wa kukupatanisha na Mungu. Na ndio ile neno nasema hata ukiwa umefanya dhambi waweza kukuombea na ukasamehewa katika Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe basi Mungu anaweza akawepo katikati yetu kwa ajili ya kuponya magonjwa yote tuliyo nayo, na tusipone kwa sababu tunadhani kwamba Mungu yuko mbinguni halafu hapa kuna watumishi. Pale tutakapofika mahali tukajua ndani ya huyu mtumishi yuko Mungu, basi tusiwe na shaka pia kupokea maneno yao. Nanielewa? Ukiona ndani yangu kuna Mungu, usiwe na shaka kupokea maagizo yangu. Hapo ndipo utakapokuwa unampendeza Mungu. Ukiona ndani ya huyu mtu kuna Mungu, kwa nini watu wanaweza kwenda kuponea mbali? Kwa nini watu wao wanafunguliwa akija mgeni? Kwa sababu mgeni wanadhani yule haji. Wanadhani huyu mgeni huyu hata toilet haingii. Kwanza amevaa suti inameremeta. Sijawahi kumuona na kwa Kiingereza anako. Mtu anaamini, akiamini anapokea. Kumbe hata kwa yule ambaye amelala naye nyumbani, akaamka naye, akaja kuhudumu hapa, angeamini kama alivyomwamini yule, pia angepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, kule kukaa pamoja, kula pamoja, kuishi pamoja, bado kusipoteze mafuta. Ukipoteza mafuta tunakuwa wanadini. Hivi mnanielewa? Yule amepanda pale ni nani? Fulani. Alafu naishi naye nyumbani. Ana madhaifu haya na haya. Atahubiri nini huyu? Ndicho alichosema kwa Yesu. Si mwana wa Maria? Akasema hapa hata nitende hamna kitakachotokea. Utamuombea mtu unalisikia neno linakata zaidi. Sasa jiuliza, sina upako. Kwanza amekuona mtu. Mimi ukija ukaniita shemeji niombee, siombi. Huwezi kupona. Kaka niombee, siombi. Mume wangu niombee, siombi. Huwezi kupona. Mume haponyi. Kwenye kipengele hicho njoo useme, baba mchungaji, na shida na maombi, Mungu anaweza kuniponya kupitia wewe. Ndio imani yangu ilipo. Utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilizeni walokole. Mlokole anathaminika kwa walokole wenzake. Huko nje mlokole ni takataka. Huko nje ukisikia mchungaji kichefuchefu unatema mate. Mchungaji ni miuni tu midogo, miji isiyosoma. Kwa hiyo wanakula sadaka, wanakula sadaka. Lakini kwa iko hivi. Wale wachungaji wakitoweka ndio watu wanafunguka macho. Unasikia tunasema wokovu wa zamani sio kama wa sasa. Zamani mtu ulikuwa ukimpiga huko anakugeuzia huku, sasa hivi ukimpiga huku mahakamani kesi inaanza. Mzee wa kanisa na shemasi. So kama zamani, kumbe wa zamani walidhalilika, lakini moyoni walipokufa ndipo mioyo yao ikafunuliwa kwamba wale walikuwa watu wa nani? Kwa nini wasifunuliwe wakiwa hai? Kwa sababu macho yao yamefungwa. Na Isaya alitumwa wafunge macho ili neema ya Mungu ijulikane ni neema, wasimuone Masihi kwa macho yao. Kumbe wapendwa, kama tutaelewa vizuri Pasaka hii inaenda kufanya mambo makubwa maishani mwetu. Tunaenda kuwa watu wa baraka, tunaenda kuwa watu wa ustawi. Unachokitafuta kipo. Hakuna mpumbavu au mwehu anaweza akachukua hela zaidi ya milioni akatengeneza madhabahu wakati analala chini, analala kwenye godoro hili linalogonyea, analala kwenye kitanda kimefungwa na mipira. Nani anaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza ale dagaa achukue milioni? Madhabahu ilijengwa mahali ambapo Mungu alitajwa, Mungu aliitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini tunakutanika? Tunakutanika ili kwamba tupatane. Ili tufanye nini? Hamna kazi nyingine ya kukutanika, ni ili tu tukipatana tuombe neno, na tukiomba kwa mapatano, Biblia inasema hilo Mungu atafanya nini? Kwa hapa kwenye mapatano hapa hapa hapa, usitoke ukasema naenda hospitali kucheki afya. Hapa hapa cheki ya ya Mungu. Hapa hapa kwa watu wakatifu wako na cheki afya yangu. Naenda kutoa hii dhabihu juu ya madhabahu yako, cheki afya yangu. Kwa nini? Umepatana hapa ni Nini? Mapatano. Lakini mtu anaingia hapa kama toilet, afu akitoka anaenda kujiwaza na kumtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu wakati Mungu ni wale yale mapatano yenu ndio alikuwepo katikati yao, hata wawe wawili wakikutana kwa jambo lolote wakapatana, mimi nalitenda. Asema yaani niko hapo hapo katikati yao. Anazungumza mafumbo, lakini kwetu watu wa rohoni sio mafumbo. Ibada ndio mahali ambapo unaweza kueleza shida yoyote ulionayo na Mungu akaisikia haraka. Kwa nini? Umekutana na watakatifu wenzako kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiingia hapa siku nyingine, usiingie kama dini, usiingie kama mwanaatoki. Ingia kwa hofu, ingia kwa kutetemeka, ingia kwa kuwahi, kwa kuogopa. Na akiwepo mtu madhabahuni, mheshimu, mpokee kama mpakwa mafuta, pokea kama kitu ambacho si cha kibinadamu. Uone jinsi ambavyo Mungu atakuhamisha viwango na viwango mpaka watu watashangaa. Mungu anasema atamchukua aliye mnyonge atamketisha mahali pa wakuu, atavidhalilisha vyenye hekima, vyenye nguvu na utajiri, atavidhalilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa? Juzi hapa nilikuwa naambiwa, baba, nimeitwa, nimealikwa Esther, Ijumaa hii, Ijumaa Kuu. Nimealikwa hapo kuhubiri. Nikamwambia wewe, nenda bwana. Sina nani, nikamwambia hii hapa, nenda. Kaenda. Karudi akasema, baba, matendo makuu. Nikamwambia mwanangu, hata hapa yangetendeka, ila hapa wanakuona Esther. Kule hawakujui kwamba ulimzaa Baraka. Kwa hiyo hawajui vurugu za Baba Baraka, hawajui kama tulizipanga. Hao hawajui, wao wanajua tu kwamba mpakwa mafuta akaja kutuhudumia neno la Bwana. Ndio tofauti iliyotokea. Nikamwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tofauti nyingine mwanangu. Ametoka huko amefika hapa tukafanya mkesha. Baada ya mkesha mtume ananivuta shati. Nataka kwenda na Esther Tanga. Esther, kabisa sawa. Esther ukimpa Biblia kusoma, halo, umpe na muda wa kutosha. So una haraka haraka Esther soma atakuchanganya. Ni umeenda da sokoni ni unatulia hapo mpaka mstari uishe unaelewa. Lakini inakuwaje sasa watu wamepokea hawamjui. Wao wameelewa tu kitu kimoja, mtumishi wa Mungu kaja kwetu. Wewe ukipokea hivyo, ukaja hapa kwamba madhabahu ile ni ya Mungu, watu wale wana Mungu, na pale naenda kumuona Mungu kupitia wale watu kuna Mungu. Habari za wao ni kabila gani sijui, sijui ni Moabi, sijui. Nachojua ni kitu kimoja, Bwana yu ndani yake. Utaenda kuamini na kupokea viwango vya juu sana, na utaenda kuinuliwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado zamani yetu tusisahau kwamba iko ndani ya kanisa, uko nje. Kama huna PhD, hujui Kiingereza, huna hela, huna gari zuri la kutembelea, huko nje wewe ni takataka. Lakini cha ajabu kanisani pia kwa walokole, mtu anaweza akapakwa mafuta na akaonekana takataka. Na hilo ndio ambalo sasa ninasisitiza mimi kwamba Musa alidharauliwa sana na Farao na akapewa vizunguzungu vya kutosha. Wewe Farao, wewe Musa, haya nendeni, nendeni, nendeni. Hamna kwenda, hamna kwenda. Akamfanyia mazingira kwa Farao kupigwa. Kwa nini? Farao hamjui Musa. Lakini hawa waliponena vibaya juu ya Musa, kwa kuwa alikuwa wamemjua huyu Musa amepakwa mafuta na Mungu, ndipo Mungu aliwaadhibu. Kwa tusichukue ule uhuni wa duniani, vile wanavyochukulia wachungaji huko duniani, vile wanavyochukulia mitume huko duniani, na sisi tukawachukulia hivyo, kwetu tutapigwa, kwao watakuwa salama. Kwa kuwa wao wako gizani, sisi tunaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka mafuta akiomba, ndipo wewe unafanikiwa. Unanielewa? Pazia la hekalu lilipasuka. Bwana akasema wote wafalme, wote makuhani. Si ndio? Lakini bado baada ya hayo akateka mateka. Akateka afu akawapa watu vipawa. Akawapa watu ili wafanye nini? Wakamilishe mwili wa nani? Kumbe aha.
Pamoja na kwamba wote ni makuhani, kuna alipoteka mateka, kuna aliyowachagua kukamilisha mwili wa Kristo. Ni watu gani? Mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Unaona tofauti? Wote makuhani, lakini bado kwa huo mka wa mkuhani akateka mateka, akawachagua wengine kutoka kwa makuhani. Sasa Musa alikuwa anaomba, hebu nikuoneshe haraka tumalize. Angalia pale Kutoka 17. Angalia mstari wa 10 hadi 16. 10 hadi 16.
Saba mstari wa 10.
Anzia 11 twende haraka haraka.
Mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Basi wakatoa jiwe.
Nenda 14.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa,
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha hubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
usiwe tena chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nitakufundisha kitu hapo, kwa sababu nimefupisha nakimbizana na muda wangu. Kipindi wana wa Israeli wanagombana na Amaleki, walikuwa wamejipanga, wana mazoezi, wana jeshi, wana vifaru, wana kila kitu, wanagombana. Musa alienda mlimani, hakwenda kupigana na yeye, yeye alienda mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mlimani alienda kumuangalia Mungu kwamba Mungu uliyeniita utaruhusu watu ulionipa niwaongoze kuwafikisha Kanaani wafie hapa? Sio wewe uliyesema ni watoe kwa Farao. Kwa hii vita hii kweli utaruhusu iwaue hawa watu? Kwani alijua Amaleki ni watu wenye nguvu, alijua Amaleki ni wengi. Musa alibeba vitoto vitoto vya wanawake, vitoto vitoto vya wanawake, basi vilikuwa havina nguvu, walikuwa wachache wenye nguvu. Kwa hiyo akaona hapa lazima nikaongee na Mungu, vinginevyo tutapigwa sana. Hawa wako kwenye nchi yao, sisi wageni tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kuongea na Musa. Biblia inasema hivi, Musa aliponyosha mikono mbele za Mungu, Mungu akakumbuka agano. Akakumbuka nini? Agano. Akasema siwezi kuangamiza. Hapo hapo wana wa Israeli wakaanza kuwa na nguvu ya kuwapiga Amaleki, wakawapiga Amaleki. Lakini Musa alipochoka akashusha mikono chini, Amaleki wakaanza kupiga. Amaleki kwa asili walikuwa na nguvu, lakini alipoinua Musa mikono wakawa wanashangaa, wanadhoofika bila kujua kinachowadhoofisha. Kumbe mikono ya Musa imeinuliwa juu kwa Mungu. Mungu amekumbuka agano, wakaanza kudhoofika. Na hii dunia ina watu wapendwa, hii dunia ina wafalme wapendwa, hii dunia ina watu wa ajabu, ina mafrimasoni, ina mailuminati, ina watu walioshindikana. Hii dunia ina wachawi na waganga. Huwezi kupigana nayo kama usipojiungamanisha na mikono ya Musa, utapigwa. Na ndio maana Mungu anasema humo katikati yao pawepo na makuhani wanaowakilisha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makuhani wote, lakini humo katikati yao tawachagulia mtu atakayenyosha mikono yao, alafu nikumbuke agano. Kwa hiyo ukijiungamanisha na madhabahu, ukijiungamanisha na watumishi wa Mungu, jiungamanishe kikweli kweli, kwa sababu siku akiinua mikono anaomba, umeula. Siku akisema Bwana angalia kanisa lako, umeula. Kwa nini? Mungu anakumbuka lile agano, anasema yeye Mungu anakutoa katika shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale ambapo unaendelea kuona kwamba hafai, hana maana, au pokei neno lake, ni shetani anakuwekea ukuta ili akukaange vibaya, ili mikono ya Musa isikufae. Ameshajua shetani kwamba mpakwa mafuta Inua mikono, haijalishi hiyo mkono ni mfupi, mradi ameuinua, agano la Mungu linakumbukwa. Kwa hiyo anachokifanya anakutengenezea ukuta na mpako mafuta ili akiomba yale maombi yasipenye kwako, na akijua kabisa kwamba wewe huna nguvu za kuwashinda Amaleki, atakutandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio maana kwamba Musa aliponyosha mikono Israeli walishinda. Kwa nini walishinda? Kumbuka Israeli ndio agano lao lilipatikana kwa Musa. Musa ndio aliyetumwa kwamba wachukue hawa watu wapeleke kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka